Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kwenye hafla yetu hii ya utiaji saini wa mkataba wa ununuzi wa mabehewa 1430 ya mizigo kwa ajili ya reli ya kisasa, yani SGR. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ifahamike kwamba Shirika la Reli Tanzania lina majukumu makubwa, kwanza la kutoa huduma ya usafirishaji wa abiria na mizigo ndani na nje ya nchi kwa njia ya reli. Pili, lina jukumu la kusimamia miradi ya uendelezaji na ujenzi wa miundombinu ya reli pamoja na kukarabati kwenye njia yote ya reli, hasa reli ya kati hapa Tanzania. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ujenzi wa reli za kisasa unaoendelea hivi sasa kama alivyosema mwenyekiti wa bodi Profesa Kondoro, kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ambacho kimefikia 95%, Morogoro Makutopora kimefikia 81%, kipande cha Mwanza Isaka ambacho kimefikia 4%, kipande cha Makutopora Tabora kilisainiwa hivi karibuni, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuongoza na tukuona kuweza kusaini kipande kile cha kutoka Makutopora hadi Tabora. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ujenzi wa reli mpya unakwenda sambamba na ununuzi wa mabehewa na vichwa vya treni kwa ajili ya uendeshaji wa huduma katika reli ya kisasa SGR. Serikali kupitia TRC imeshasaini mikataba mingi, lakini mikataba mitatu kwa ajili ya reli ya kisasa ya SGR. Wa kwanza ni mkataba wa ununuzi wa mabehewa za abiria, jozi 10 za treni za EMU na vichwa vya treni kwa ajili ya reli hiyo ya kisasa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na leo hii tunashuhudia utiaji saini au tumeshuhudia utiaji saini wa mkataba wa ununuzi wa mabehewa 1430 za mizigo katika Shirika la Reli Tanzania na kampuni au kati ya Shirika la Reli la Tanzania na kampuni ya CRRC International kutoka China kwa ajili ya reli ya kisasa. Ni dhahiri kwamba serikali imedhamiria kuhakikisha huduma ya usafiri wa mizigo inaimarika ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu kwa lengo la kuongoza au kuongeza pato la taifa na kukuza uchumi wa nchi yetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, aidha, kutokana na uwezo mkubwa wa reli ya kisasa SGR, mabehewa haya yatasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza msongamano wa mrundikano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo treni moja itakuwa na uwezo wa kubeba tani 10,000 kwa mpigo, ambayo ni sawa na malori 500.
Tukio hili ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba maendeleo ya ujenzi wa reli ya kimkakati yanaendelea na yanatekelezwa kama ilivyokuwa imepangwa. Mwezi uliopita tayari tumesaini au tumeweka mkataba katika ujenzi wa loti ya tatu, na sasa tukio la leo ni kuweka saini ya uwezeshaji wa uwepo wa mabehewa ambayo yatapita juu ya reli hii ya kimkakati. Kama alivyosema mkurugenzi mkuu, ujenzi unaendelea na sasa hivi kipande cha Mwanza hadi Dar es Salaam kimebakia kipande kidogo cha kutoka Tabora hadi Isaka ambacho ni kilomita 100 na kama 116 hivi. Kwa hiyo kimsingi ni kama reli nzima sasa ya kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza iko katika ujenzi. Sehemu ya mwanzo ya kama kilomita kutoka kilomita 0 hadi kilomita 12 pia kuna maendeleo. Kulikuwa na matatizo ambayo yalikuwa yanatokana na namna ya kupitisha njia zinazotoka upande mmoja kwenda upande wa pili, maeneo ya Majumba Sita na sehemu zingine ambazo zinakatiza, na sehemu ile kuna nyumba nyingi, kuna rasilimali nyingi ambazo zinatakiwa zifanyiwe Utaratibu kabla ya ujenzi, kwa maana kwamba kubomoa sehemu zile ili kusudi kuweza kupata overpasses.
Shirika la Reli kama unavyojua majukumu yake, jukumu la kwanza kabisa ni pamoja na majukumu mengine mengi, lakini majukumu mawili muhimu zaidi ni kuanzisha, kusimamia na kuendeleza miundombinu ya reli, ambao Mheshimiwa Waziri kama unavyojua kwamba ujenzi unaendelea kwa maana ya kipande cha kwanza mpaka Disemba cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Disemba tulikuwa asilimia 95.03, lakini kipande cha pili cha kutoka Morogoro Makutupora tuko asilimia 79 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na kipande cha Mwanza Isaka tuko asilimia zaidi ya 4 tunapozungumza sasa hivi. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoshuhudia tulipoenda kutia saini mkataba wa kutoka Makutupora kwenda Tabora, ambao na yenyewe tupozungumza sasa hivi mkandarasi yuko site anaendelea na mobilization, na wakati wote kuanzia sasa hivi tutalipa advance payment. Lakini Mheshimiwa Waziri, vile si vibaya kusema kwamba hata kile kipande kidogo kilichobaki cha kilomita 165 na chenyewe tuko katika hatua za mwisho kabisa za manunuzi na mkandarasi tutampata hivi karibuni.